السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Hadid aya 20, i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun, jueni hakika maisha ya dunia ni mchezo na upuuzi. Innama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun, na maisha ya dunia ni pambo, huwa mtu linampambia kila kitu chake kikaonekana na kizuri. Watafakhurun bainakum watakathurun fil amwali wal aulad, na maisha ya dunia ni maisha ambayo ya watu kujifaharisha kwa wingi wa mali na watoto. Mtu anajifakharisha kwa mwenzake kwamba mimi nina kadha na kadha na kadha katika mali, na nina watoto kadha kadha, nimeoa wake wangapi, na kila mke nimezaa naye watoto kadha kadha kadha, kwa hivyo mimi nina watoto wengi, mimi nina mali nyingi. Ni kujifakharisha maisha ya dunia kwa watoto wengi na mali nyingi. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu, ni mfano wa mvua. Mvua inaponyesha ardhi huota mimea. Mkulima akiiangalia mimea yake huwa anafurahi, akiangalia mazao yake yaliyozaliwa katika ardhi yake huwa mkulima anafurahi. Kwa hivyo mtu akaangalia dunia ilivyokuwa imempamba, mali anayo, watoto anao, kila anachotaka katika dunia hii anakipata, huwa akiangalia maisha yake anafurahi.
Mfano wake ni mfano wa huyu mkulima anavyofurahi mimea yake inaponyeshezewa na mvua ikastawi vizuri, huwa anafurahi sana kwamba mazao yangu mara hii yamestawi vizuri sana. Hivi ndivyo dunia inavyompambia mtu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama, kisha ile mimea hukauka baada ya kwamba ilikuwa imestawi vizuri, mkulima akiangalia na furahi, baadaye mimea huwa inakauka. Ikishakauka utaiona musfarra, imepiga umanjano, bimaana tayari kuvunwa. Mimea haibaki vile vile kijani bichi, huwa inapea ikapiga umanjano, hapa lazima uvune. Kwa hivyo mtu atavuna mazao yake yakishapea. Thumma yakunu hutama, kisha yanakuwa ni mabua matupu, mapepe matupu, hayana thamani tena, yanapeperushwa na upepo. Yani dunia vyovyote itakavyostawi kwa mtu, imma ataiacha au itamuacha. Imma itamuacha, maana yake atakuwa mali yake imepotea kabla hajafa yeye, au ataiacha, starehe zote zile ataacha na watarithi watu wengine. Kwa hivyo imma itamuacha au ataiacha. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu fatarahu musfarran thumma yakunu hutama, kisha baada ya kustawi mazao yale, fatarahu musfarran thumma yakunu hutama, utaikuta mazao yamepiga umanjano kwamba ni tayari kuvunwa, kisha baadaye yanabakia mapepe matupu, mabua matupu, hamna kitu, yanapeperushwa na upepo. Wa fil akhirati adhabun shadidun, na akhera kuna adhabu kali kwa wale waliokaa katika dunia hii bila kufuata amri za Allah na mtume wake na kuacha makatazo aliyokataza Allah na mtume wake. Kuna adhabu kali huko. Wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, na kuna msamaha utokao kwa Allah na radhi zake kwa wale wanaoishi katika dunia hii kwa kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na wakaacha makatazo aliyokataza Allah na wakayakataza mtume wake, wakajiepusha nayo. Kuna msamaha huko mbele ya Allah. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia na starehe zake isipokuwa ni starehe zenye kuwadanganya watu. Maisha ya dunia ni maisha yenye kuwadanganya watu, na ni maisha ambayo hivyo yanavyokwenda kwa haraka mpaka Allah akasema inna haulai yuhibbuna al-ajila wa yadharuna waraahum yawman thaqila, hakika ya hawa watu hawa wanayapenda maisha al-ajila, yenye kwenda kwa haraka. Ni maisha ya kidunia ambayo yanaenda kwa haraka, kwa spidi kubwa. Ile tairi la gari inaitwa al-ajala kwa sababu ile spidi yake inavyokwenda ndivyo yanavyokwenda maisha haya tulionao ya dunia. Yuhibbuna al-ajila, wanayapenda maisha haya ya dunia yanayokwenda kwa haraka. Tusikia jana ilikuwa Ijumaa, tayari Ijumaa nyingine, Ijumaa ilipita karibuni tu hivi. Al-ajila, maisha yanayokwenda kwa haraka. Wayadharuna waraahum yawman thaqila, na wanaiacha nyuma ya migongo yao, hawana haja nayo, siku inayokuwa thaqila, siku nzito. Allah siku ya kiyama ameita kwamba ni siku nzito, yauman thaqilan, ni siku nzito kwa sababu hakuna msaada wowote utakaopata kama huu muda huu ambao hujachuma vizuri ukautumia vizuri muda huu ambao upo katika dunia hii kabla hujafumba jicho. Kwa hivyo ni siku nzito. Allah kaisifu kwamba siku ya kiyama ni siku ambayo ni nzito.
Ndugu Islam, la ingelikuwa dunia ina thamani, basi wangalikuwa wenye maisha mazuri ni manabii, wangaliishi maisha mazuri. Lakini walioishi maisha ambayo sio mazuri ni manabii, vipenzi vya Allah, wameishi maisha ambayo sio mazuri, yani hapa duniani, kwa sababu Allah amewaandalia maisha ambayo ndio mazuri, maisha ya akhera. Katika hadithi ambayo rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim, imepokea Imam Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka siku moja, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faraa Abu Bakar wa Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka dhata laila, usiku mmoja, akamkuta usiku Abu Bakar na Umar wako nje, akawauliza, malladhi akhrajakuma min buyutikuma fi hadhihi saa, kitu gani kimekutoeni? Malladhi akhrajakuma min buyutikuma fi hadhihi saa, kitu gani kimekutoeni katika majumba yenu katika muda huu, muda wa usiku huu? Angalieni jawabu ambalo wametoa Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma, akasema, ya Rasulullah, ma akhrajana illa al-ju', ewe mjumbe wa Allah, muda huu hakuna kilichotutoa nje tukatoka katika majumba yetu isipokuwa ni njaa ndio iliyotutoa katika majumba yetu. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ana, na mimi, walladhi nafsi biyadihi, na hapo kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, ma akhrajani illa ma akhrajakuma, hakuna kilichonitoa mimi nyumbani kwangu isipokuwa ni hicho kilichokutoeni na nyinyi katika nyumba yenu. Yani njaa na mimi mtume wenu ndiyo imenitoa katika nyumba yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, faquma, hasimameni, nifuateni. Wakasimama Abu Bakar na Umar wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faata baita min al-ansar, wakenda katika nyumba za Ansar, mmoja katika watu wa Madina, wakenda katika nyumba yake kwa malengo kwamba bila shaka watakirimiwa, lakini walipofika wakamkuta hayuko nyumbani kwake. Faqalat almar'a, mwanamke akasema, mke wa yule bwana, marhaban wa ahlan ya Rasulullah, karibuni karibuni ewe mjumbe wa Allah. Faqala sallallahu alaihi wasallam, aina fulani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, yuko wapi fulani? Mume wako yuko wapi? Faqalat, yule mwanamke akasema, kharaja yasta'dhibu lana min alma, ametoka ameenda kututafutia maji matamu, ametoka ameenda kututafutia maji ya kunywa. Hawajakaa muda mrefu, yule sahaba yule katika Answari akaja. Alipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar akasema, alhamdulillah, namshukuru sana Allah, kila sifa njema zinamstahikia Allah. Ma ahadu al-yawma akrama adhiyafa minni, leo hakuna aliyepata wageni watukufu kuliko mimi. Leo nimepata wageni watukufu, hakuna yeyote aliyepata zaidi yangu. Hii namshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Alipofika akawekea bi'ifqin fihi tamrun wa busrun wa rutabun, akawekea shada la tende na tende mbivu na mna tende kenga kenga zimu mula, akamwambia kulu, kuleni. Wa akhadha almudiyata, akachukua na kisu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajua huyu anaenda kuchinja mbuzi, akamwambia iyaka wal halub, tahadhari usije ukamchinja ambaye amezaa, ambaye anatoa maziwa, usimchinje anayetoa maziwa. Kenda sahaba yule Ansari akatayarisha mbuzi yule, akampika mbuzi yule vizuri, akamleta kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia kulu, kuleni. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakala mpaka wakashiba na wakanywa mpaka wakashiba.
Falamma akalu washabiu warabu, walipokula na wakashiba na wakanywa maji mpaka wakashiba. Qala sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakar wa Umar, Mtume sallama alimwambia Abu Bakar na Umar, akharajakuma min buyutikum aljuu, imekutoweni katika nyumba zenu, katika nyumba zenu imekutoweni njaa. Falamma anshabiu, mliposhiba, yani mmetoka katika manyumba yenu, kilichokutoweni ni njaa, na hamjatoka katika manyumba zenu illa asabakum hadha an-na'im, hamjarudi katika majumba yenu isipokuwa mmepata neema hii. Kwa hivyo latusalunna yauma alqiyama, mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Mmetoka hali ya kuwa mna njaa, lakini mnarudi katika majumba yenu tayari mmeshiba. Kwa hivyo neema hii ambayo mmepata hii, mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunapata mafunzo katika hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar ambao ni wabora kabisa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ardhi hii, katika zama zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo, kwamba wao ni watu watukufu, lakini njaa imewafikia katika hali kama hii. Njaa. Sasa ingalikuwa dunia ina thamani, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wangaliishi katika maisha ambayo ya raha sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewekea huko ambako tunakwenda kuonyesha kwamba maisha haya ni maisha ambayo hayana thamani, tumeletwa hapa kwa malengo maalum. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo rawahu Imamu Muslim min hadithi Anas, hadithi ambayo ameelezea Imam Muslim na ikasimuliwa na Anas radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, Allahumma la aisha illa aishul akhirah, ya Rabbi, hakuna maisha ambayo ni bora kuliko maisha ya akhira. Allahumma la aisha illa aishul akhirah, hakuna maisha yaliyokuwa bora kuliko maisha ambayo ni maisha ya akhira. Kwa hivyo haya sisi ndio tumeumbiwa kwa ajili haya, kwa ajili ya kushughulikia haya maisha ya akhira. Lakini wapi leo? Leo ikiwa utamkuta mzee ambaye anatarajia mwanawe aje amuombe dua, sababu katika jambo ambalo litamfaa mtu baada ya kufa, au waladun salihun yad'ula, mtoto mwema, aache mtoto mwema ambaye atakayemwombea dua. Sasa huyu mtoto atakuwa mwema kiasi gani utakapomfundisha dini yake, akaijua dini yake? Lakini wazee wanashughulikia sana masomo ya kidunia ili apate kazi mtoto wake. Hatusemi wasishughulikie, washughulikie, lakini uko akhera ya akhera kabisa kabisa hakuna ambaye anashughulikia isipokuwa wale ambao Allah amewarehemu. Sasa mtoto huyu ambaye yeye ameshughulikia dunia tu, atakuja apata muda gani wa kuombea wewe dua? Ile kukuombea dua ni kwamba awe mtoto mwema. Sasa muda gani yeye atapata kukuombea wewe dua? Watu wakisoma wanasoma dunia yao kwa ajili ya kupata kazi. Sasa someni kwa ajili ya kupata kazi, lakini na huku dunia akhera yenu ambayo ni jambo la mwanzo kabisa, lakini watu wanaitupa akhera yao. Sasa utakuta mtu wakati mwingine anakosa hiyo dunia aliyoshughulikia na akhera ndio anakuwa ameikosa. Kulikuja kukazama meli, kuna watu walikuwa wamesoma sana, wamefika PhD katika masomo ya kidunia, huku akhera anasema baadaye ndio nitasoma mimi masomo ya akhera baadaye. Na akishafika kiwango hicho anataka kuendelea awe profesa na apande juu zaidi na zaidi. Akhera masomo hayashughulikiwi. Sasa kuna watu wamefika mpaka PhD tayari wameshapeleka vyeti vyao kwamba tayari kuajiriwa. Allah akaleta mtihani, wakazama na meli, wakazama katika meli. Sasa muda wote huo akhera kusoma kwake baadaye ndio akhera. Sasa mtu ameenda katika hali kama hii, akhera hajashughulikia kabisa.
Yeye yuko katika masomo ya dunia tu. Sasa ile dunia anakuwa hajaipata sababu bado hajawahi kuajiriwa, na akhera atakuwa ndio masomo ya akhera atakuwa ndio ameyakosa, hajasoma. Sasa hii ndio hali tunavyokwenda. Dhalika mablaghuhum min alilm, Allah asema huo ndio upeo wao elimu. Upi? Wa kushughulikia dunia. Allah sema illa alhayata dunya dhalika mablaghuhum min alilm. Kwa hivyo kushughulikia hii dunia tulionayo ndio upeo wetu wa elimu, kwamba tunataka dunia tu, akhera hatuna haja nayo. Yuhibbuna alajila, wanapenda maisha haya ya dunia, wayadharuna waraahum yawman thaqila, na wanaacha kuishughulikia, kwa sababu kitu kinachokuwa nyuma ya mgongo manake hakina hadhi, hakina nafasi. Kwa hivyo ile akhera wanaiacha nyuma ya mgongo, waraahum, nyuma ya mgongo wanaiacha akhera, hawana haja nayo tena. Ni yauman thaqila, siku nzito. Ni siku nzito, bi maana ni nzito. Anayesifu Allah ni yeye, akasema ni siku nzito. Dhalika yaumun asir lilkafirina ghairu yasir, ni siku nzito kwa wabaya, kwa makafiri. Kwa hivyo si Allah sema ghairu yasir, si nyepesi, kutilia mkazo kwamba ni nzito, bi maana ni nzito. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، ايها الناس عباد الله، اوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yu'ta bian'ami rajulin fi dunya min ahli an-nar fayughmasu ghamsatan fi an-nar thumma yuqalu ya ibna adama hal marra bika na'imun qat. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ataletwa siku ya kiyama yule ambaye alikuwa ni mwenye neema nyingi katika dunia hii, maisha ya wasaa mkubwa anayo, ana neema kubwa sana katika dunia hii, kila anachotaka anacho. Ataletwa lakini min ahli nari, katika hao watu wa motoni. Atachovya mchovyo mmoja katika moto wa Jahannam, alafu atolewe, aambiwe, je, wewe umewahi wewe kupata neema yoyote? Umewahi wewe kupata neema yoyote? Atasema la ya Rabbi, hapana, e Mola wangu. Yani raha zote zile alizokuwa nazo kazisahau kwa mchovyo mmoja tu katika moto wa Jahannam. Na ataletwa yule mtu ambaye alikuwa ashaddu bu'sun, ni mwenye matatizo na shida kubwa kubwa, lakini min ahli aljanna. Hapo duniani alikuwa ni mtu ambaye ana shida kubwa, hana kula, hana pesa dawa, ana dhiki, lakini min ahli aljanna, ni katika watu wa peponi. Kwa hivyo atakapoletwa siku ya kiyama, fayughmasu ghamsatan, atadidimizwa, yani ataingizwa katika pepo, achovye mchovyo mmoja, maana anatiwa anatolewa, halafu aulizwe, hal marra bika bu'sun qat, je, umewahi shida wewe ukapata shida yoyote katika maisha yako? Imekupitia shida yoyote? Atasema la ya Rabbi, ma marra bi bu'sun qattu, haijapata ya Rabbi kupita shida yoyote kwangu mimi, sijawahi kupata shida mimi. Yani shida zote kazisahau kwa mchovyo mmoja tu wa peponi. Kwa hivyo hii ni kuonyesha ndugu Waislamu, dunia kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, la tazinu inda Allahi janaha ba'udha, law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udha ma saqa minha kafiran jar'ata ma. Ingalikuwa dunia ina thamani hata ubao wa mbu, kama vile ubao wa mbu, basi kafiri Allah asingalimnywesha maji akapata maji ya kunywa kafiri, lakini kwa sababu haina thamani ndiyo makafiri wanaishi maisha ya raha. Kwa hivyo dunia haina thamani yoyote yoyote.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameieleza Jabir bin Abdullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam marra bisuqin wannasu bikanafaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita sokoni na watu, maana yake masahaba wako pembezoni mwake, wakapita marra bijidhin asakin mayitin, wakakiona kibuzi kidogo kimekatwa masikio na kimekufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam fatanawalahu, akakichukua akakishika kwenye sikio lile, akakichukua akakinyanyua juu, akasema mani yarghabu bidirhamin, nani atamchukua huyu kwa dirham moja? Nani atamnunua huyu kwa dirham moja? Masahaba akasema ya Rasulullah, innahu asakun mayitun, kwanza amekatwa masikio, pili ni kijibuzi kidogo, tatu ni maiti, ameshakufa huyu. Ma minna man yarghabu dhalik, hakuna anayemtaka huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi bure, nani anamtaka huyu? Hakuna anayemtaka. Rasulullah, huyu ni maiti, hata angalikuwa ni nzima, fihi maiba, ana aibu huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadi, naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, Allah subhanahu wa ta'ala, ad-dunya ahwanu inda Allahi min hadhihi indakum, dunia ni dhalili sana mbele ya Allah kuliko huyu mnyama kwenu nyinyi mnavyomuona dhalili. Dunia haina chochote. Wasia wangu kwa ndugu zangu, tushughulikie sana akhera, tufanye zile sababu ambazo zitatupeleka katika radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuisome sana dini yake, tumtambue Allah subhanahu wa ta'ala, tuisome sana dini yake, tujue hizi ibada ambazo tunazifanya, tusishughulikie dunia tu, wakati dunia ni jambo lenye kupita. Tushughulikie dunia yetu kwa ajili ya maandalizi ya akhera yetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wasallam.